Mlipuko mkubwa uliotokea karibu na mgodi wa dhahabu huko kusini magharibi ya BurkinaFaso umesababisha vifo vya watu 59 na kujeruhiwa wengine zaidi ya 100. Mlipuko huo umetokea katika ghala la mada za kemikali zinazotumiwa kusafishia madini ya dhahabu. Watu walioshuhudia wamesema milipuko kadhaa ilisikika kwa kufuatana katika eneo hilo. BurkinaFaso ina kasi kubwa ya uzalishaji wa madini ya dhahabu barani Afrika na kwa sasa inashika nafasi ya tano katika uzalishaji wa madini hayo. Karibu watu milioni 1.5 wanafanya kazi katika sekta ya madini ya dhahabu nchini BurkinaFaso, na thamani na uzalishaji wa tasnia hiyo mwaka 2019 ilitangazwa kuwa ni karibu dola bilioni 2. Katika miaka ya karibuni, idadi ya migodi midogo midogo imeongezeka sana nchini BurkinaFaso na kufikia migodi 800. Baadhi ya migodi ya dhahabu ya BurkinaFaso inadhibitiwa na makundi ya kigaidi kama Al-Qaeda na Daesh. Barani Ulaya, kufuatia hatua ya Urusi ya kutambua rasmi uhuru wa maeneo ya Luhansk na Donetsk nchini Ukraine, Baraza la Usalama limefanya kikao cha dharura kujadili swala hilo. Rais Vladimir Putin wa Urusi Jumatatu alasiri alitia saini makubaliano ya ushirikiano na urafiki na viongozi wa Donetsk na Luhansk na kutangaza kwamba Moscow inatambua rasmi uhuru wa maeneo hayo. Kufuatia hatua hiyo ya Moscow, Putin pia aliamuru askari wa kulinda amani wa nchi hiyo waingie katika maeneo hayo. Antonio Guterres, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa UN, Jumatatu jioni katika taarifa yake ya kukosoa hatua ya Urusi kutambua rasmi uhuru wa Donetsk na Luhansk, ameitaja hatua hiyo kuwa ni ukiukaji wa mamlaka ya kujitawala ya Ukraine. Wiki iliyopita bunge la Urusi lilituma ombi kwa Rais Putin atambue rasmi harakati ya watu wa Donbas wanaopigania kujitenga na Ukraine. Eneo la Donbas lililoko mashariki mwa Ukraine linaundwa na mikoa ya Donetsk na Luhansk pamoja na maeneo mengine kadhaa yenye wakazi wenye asili ya Urusi, na majimbo hayo mawili yalijitangazia uhuru na kujitenga na Kiev mwaka 2014 baada ya mabadiliko ya serikali nchini Ukraine. Kumetokea sherehe katika mitaa ya maeneo hayo baada ya uamuzi huo wa Urusi. Huko Amerika, Colombia siku ya Jumatatu imekuwa nchi ya karibuni huko Amerika ya Latini kupanua ufikiaji wa fursa ya utoaji ujauzito wakati mahakama ya kikatiba ya taifa hilo ikipiga kura ya kuhalalisha utaratibu wa utoaji ujauzito hadi wiki ya 24 ya ujauzito. Uamuzi wa mahakama yenye majaji 9 haukufikia matarajio ya makundi ambayo yalikuwa yakishinikiza utoaji ujauzito kuharamishwa kabisa nchini humo. Lakini hata hivyo, ilielezewa kwamba tukio la kihistoria na mashirika ya kutetea haki za wanawake ambaye yanakadiria wanawake 400,000 wanatoa mimba kwa siri nchini humo kila mwaka. Kabla ya uamuzi huo, Colombia iliruhusu utoaji mimba pekee wakati maisha ya mwanamke yalikuwa hatarini au mtoto aliye tumboni alikuwa na kasoro au ujauzito uliotokana na ubakaji. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.